Basi haliwezi likazaa. Kwa hivyo usipomtumainia huyu Yesu Kristo, matunda yake hauna. Akazidi kusema ya kwamba na tawi lisilozaa litakusanywa kama kawaida unapofagia takataka na kuikusanya na kuchoma, ndivyo litakavyotupwa. Na akazidi kusema ya kwamba hakuna kitu chochote tunaweza tenda chini ya jua bila yeye mwenyewe kuhusika. Je, ni mangapi ambayo umeyatenda bila kumuhusisha huyu Yesu? Hapa sijasikia ya kwamba Yesu aliangalia vyeo vya watu, aliangalia wamefika wapi kama dunia ya leo na vigezo. Ndiposa ufanye kitu, ndiposa uingie mahali fulani, lazima ukaekee vigezo. Yeye akasema umtumainie, na hakuna lolote utakalofanya bila yeye. Na akazidi kusema lolote mtakaloomba kwa jina hili mtapewa. Na akazidi kusema ya kwamba watakaotimiza amri zake na mafundisho yake basi watapokea. Wewe unatimisha amri za nani? Unatimiza mafundisho ya nani? Lakini siku ya leo ukiwaona wote watasema wanafahamu Yesu, hata wanaposikia sauti yote na habari za Yesu wanasema Yesu tunamfahamu, lakini jinsi wanavyotenda inaashiria wazi hawajamkubali huyu Yesu Kristo na hawajamfahamu. Lakini wanapokusanyika utaona hakika wanamtumainia Yesu, lakini ukiingia katika haya majumba utashtuka, maana wanayotenda ni kinyume na mapenzi ya Yesu Kristo. Na ndiposa unaona ya kwamba watu wamekosa kumwamini Kristo, watu wameinua vitu, watu wako tayari kutimisha amri na sheria za watu, na ndiposa wanatembea wakianza kulalamika huku na kando, siku hizi hakuna wahubiri wa kweli, siku hizi hakuna kanisa, oh, hakuna haja, nitakaa tu kwa nyumba nijiombee. Na ili hali umekataa kutubu dhambi ambayo inakukula ujiweke sawa, maana wanaokuongoza hawajakukemea ukatubu, wako kukubembeleza na kukupaka mafuta uendelee katika dhambi, kwa maana wameweka mitego yao kujinufaisha wenyewe. Na ndiposa siku ya leo watu hawako tayari kutumainia katika neno. Neno ndilo amri za Mungu ambazo unafaa kutii na kuenenda. Tukafahamishwa ya kwamba neno la Mungu halijakuwa likibadilishwa tangu enzi hizo, karne na karne, lakini sheria za dunia hii zinabadilishwa kila wakati. Wakati mtu anabadilisha, ako na mawazo ikamsaidia, inapokosa kumsaidia, kesho anaamuka aibadilishe imsaidie. Lakini andiko ni takatifu tangu hizo enzi mpaka wa leo halijawahi badilishwa, na ndilo tunalosimama ndani na kumtii. Lakini siku ya leo umefahamu ya kwamba inafaa ukatumainie katika hili jina na ukaombe katika hili jina. Siku ya leo watu hawaombi. Siku ya leo ni kusikia ni ibada za mafuta, ni ibada za chumvi, ni ibada za kalenda, ni ibada za mikeka kukanyaga, utabadilika. Utabadilika aje? Na yeye anasema lazima hili neno likakae ndani mwako. Sasa we mwenyewe hata neno lenyewe hauna, dhambi inayokukula haujatubu, alafu we mjinga mpumbavu unakanyaga kapeti na mafuta, ukipakwa ingine, ukikanyaga umetoa viatu ya kwamba maisha yako inabadilika. Wewe tutakuondolea visirani, wewe kazi utapata, wewe utapanuka, biashara itakuwa sawa. Nani aliyekuambia? Andiko linasema tuutafute ufalme wa mbinguni kwanza, na hivi vitu vingine vyote vitatufuata. Haujautafuta, lakini unataka vitu vya Kristo. Ndiposa utatembea, kwa maana haijakutendekea na hauko tayari kutii sheria za Mungu. Wewe ni kutembea na kupiga mdomo kila kona, unasikia wangu wanaomba mzuri kuja, Simu. Ukiona uko na dalili mbaya, piga simu. Tumekuwa wafungwa na watumwa wa watu. Kristo alikuja kutuweka huru na uhuru, na tukaujua ukweli, na ukweli tutaujua kupitia kwa neno lake. Lakini watu hawako tayari, kwa sababu watu walidanganywa. Ukitaka kuhubiri injili ya Kristo lazima ukavae vizuri. Ndiposa unaona hata wengine badala ya kusikiliza habari za Kristo wanasema ako na overall, anafanya nini? Habari za Kristo akasema utazisikia wakati unaofaa na usiofaa. Matunda ambayo unafahamu unafaa ukakue nani, kakwambia kuzaa kwa Kristo sio kawaida ya mwili, ni kiroho. Ulipookoka unafanya kazi gani? Alikupea kazi gani ukafanya? Lakini watu wanasema wameokoka kwa maneno matupu. Ndiposa unaona hata kanisa na dunia hakuna tofauti, na ni watu hawa ndio wanaofanya jina la Mungu linatukanwa, maana hawajasimama, hawajatenda kusudi na mapenzi ya Mungu. Na wengine waliitwa na watu, wengine wakajiita, hawako tayari kufundisha watu ukweli kwa sababu ya tamaa na vitu vya dunia hii. Na hata wakakaa chini wakafanya vikao, wakajua shida za watu ni gani, wakajua watu wanahitaji nini. Kwa hivyo kila ibada ikisimama hakuna neno. Wewe ni mpumbavu kununua chumvi na mafuta, ikiisha nyingine. Ndiposa siku ya leo Yesu akafundisha wanafunzi wake wakajua jinsi ya kuomba. Hawawafundishi wewe, ni kuambiwa chukua tu. Ibada ni ya mafuta. Neno la Mungu liko wapi? Ibada ni ya maji. Si uchote maji ambayo unachota kila siku utumie. Yake imewekwa nini kama sio uchawi na uganga? Kuwanasa mawazo munawatumainia. Mumekataa kutumainia Kristo mwenyewe. Lakini siku ya ibada, hiyo siku umejikaza zaidi, lakini unaabudu usichokijua. Tangia sasa juu ya kwamba inafaa ukatii na ukanende katika jina la Yesu Kristo. Unapoomba katika jina hili, basi unapokea. Lakini siku za leo watu wako mbioni kujaza nafasi katika makanisa. Watu wako mbioni kuinua mijengo na kutaka sifa za kuonyesha jinsi walivyo na washirika wengi, lakini mnaingia jehanamu. Jiulize kama hakika watu wangekuwa wameokoka Kenya hii mzima na wanamtumainia Yesu Kristo, tungekuwa na hii shida tunayoiona? Watu wangekuwa bado wanatenda dhambi? Ni kwa sababu watu waliwekewa sheria za dunia hii na za kimwili. Ndiposa unaona watu wako tayari kutembea na kuvaa mavazi ya kuashiria wao ni washirika wa nani, wao ni wafuasi wa nani. Lakini siku hii inakutangazia, hatujakuja kutafuta wafuasi na washirika. Tuko tayari kukuambia habari za Yesu, ukatae ukubali, ni juu yako. Kwa maana kwa kila neno hili akanena ya kwamba na neno hili kila atakayelisikia atahukumika katika hili neno. So haijalishi kama utapishana na moyo wako kwa kuzidi kuendelea kutenda dhambi na kujitukuza zaidi, hiyo ni juu yako. Lakini sasa inafaa ukajiulize, wakati umeokoka unazaa nini? Wakati unasema umeokoka, je, unaomba kwa jina gani ukapokee? Lakini siku hizi unasikia tu Mofaya, Ororo Original, Papa Gotipa, sarakasi kwa ibada. Siku hizi unasikia jiunganishe na madhabahu yangu, lazima ukakae katika madhabahu ambayo yananena. Ujambazi na ukora katika makanisa. Kristo alitembea akatenda miujiza mwenyewe. Uliona akitembea kwamba amekaa kwa madhabahu ndio muujiza utendeke? Siku za leo jiconnect, jiconnect. Unajiconnect na Kristo ama mwanadamu? Lakini kwa sababu injili ya msalaba ni upumbavu kwa wale wanaoangamia, na ni maisha tele na ufalme kwa watakaoitumainia. Ndiposa masomo yako na vyeo vyako ukifika kwa Kristo weka chini, maana hata wanaodanganya ni wale wako na madiploma na madigrii na mamasters. Ndiposa hekima ya Mungu akasema haichunguziki na hailinganishwi na mwanadamu yoyote. Sasa akaambia wanafunzi anapoondoka, Wewe ni mafundisho gani ambayo umepokea? Mafundisho ambayo umepokea yanakufanya ukazae katika ufalme wa Mungu ama hapana? Lakini nitasema ni hivi ya kwamba watu katika ufalme wa Mungu hawana matunda ya kiroho. Ndiposa watu wameonekana wako katika ibada, lakini akasema wanakuja mbele zangu na maneno matupu, ni kelele. Na ndiposa siku ya leo tunapoingia katika ibada, badala ya kuambia tukaache dhambi tunazozitenda kila siku kuchao, tuko tayari kupembelezwa na kufunika. Na wakati ambapo mambo yanakosa kukutendekea, unaambiwa ya kwamba sio wewe ambaye, wewe ndiye ambaye umetenda kinyume, haujafuatana na masharti. Hapa ninakuambia ya kwamba tii neno la Mungu, kaa katika sheria ya Mungu na uombe katika hili jina, basi utapokea. Lakini siku ya leo mtu anataka ndoa, kama sio uganga na uchawi, unaambiwa leta shati ya huyo mume, leta longi ya huyo kijana, tutakuombea atakuwa wako. Na wewe unaendelea kuchukua, unatafuta zaidi. Hivi vitu vinatendeka katika makanisa. Leo hii leo niko na ibada maalum, kila mtu atainuliwa, Mungu atashuka. Watu waliompokea Kristo kila mahali wanapoenda wanafaa kutenda kusudi na mapenzi ya Kristo, na matunda ya Kristo yakaonekana ndani mwao. Lakini kwa sababu ya sheria na mbinu za kunasa watu dunia mzima, watu wako tayari kufuata sheria za wanadamu, lakini matendo wanayoyatenda ni kinyume. Ndiposa mtu uzinzi umemjaa tupu, usherati umemjaa tupu, lakini yako kwa ibada, hata anayemuongoza anajua. Na ndiposa nikaona hata wengine wanajua pombe ni mbaya, wanaoitumia itawapeleka kuzimu. Wanaongoza watu, wanawaambia wakunywa kidogo, wanaibarikisha customer wazidi kuongezeka, kwa sababu wako tayari kuingia kuzimu na ni ejendi wa shetani. Alafu wewe unatoka hapo unaona ya kwamba leo ibada imekuwa mzuri, nimebarikiwa, ili hali yale ambayo umetenda yote na ibada mzima ni upumbavu. Yeye akasema ya kwamba kabla ya wewe kuangua mguu na kuingia katika kanisa, jua unaenda kufanya nini. Lakini siku ya leo makanisa yalipofungwa kila kona na pembe, ulikuwa unasikia tu kanisa zimefungwa, tumekosa sadaka, tumekosa fungu la kumi. Walio na macho mnaona, na bado watu mmefungwa. Hivyo ndivyo watu walivyo navyo haja, lakini mioyo ya watu, maisha ya watu hakuna. Lakini siku ya leo hatujakubebea chumvi tukwambia kwamba ndoa yako itakuwa sawa. Kristo mwenyewe anasema ya kwamba yeye ndiye msingi wa kila jambo. Ndiposa chochote unachoanzisha lazima Kristo akaonekane, matunda yake yakaonekane. Sasa unasema ndoa imeenda mrama, ili hali wewe unajua ya kwamba hata mzee uliye naye ulinyang'anya mke fulani. Ndiposa wakati mzee wako amechukuliwa na mke mwingine, unatoka na vishasha ya kwamba nitakata mtu. Wakati ulikuwa unachukua wewe wenyewe, huyo mwingine alisikia namna gani? Hivyo ndivyo watu wanataka. Wewe ukiwa mwizi pia jua utaibiwa. Mzee hivyo hivyo, unachukua mabibi za wenyewe, wakati wako pia amechukuliwa, unatoka na panga, na wewe pia ni mwizi. Alafu baadaye umekazana na Biblia siku ya Ijumaa na Jumamosi, umepewa vyeo kanisani, ili hali wewe ni mzinzi na msherati mtupu. Hivi ndivyo watu wanataka. Biashara uliyoianza unaifunga kila mchana na kukucha, kwa sababu msingi wako sio bora. Maana hata pesa ulizoanzisha uliibia tajiri yako, lakini wakati wale umewaajiri wanakuibia, wewe ndio mkali wa kwanza. Hata siku za leo ninashangaa watu wanaosema wako na Kristo, wako na matunda ya kiroho, unawakuta kwamba hasa wale wamama wameandika wamaid kwa nyumba, mtu anakuchungia watoto, lakini friji unaweka kufuli. Wewe ni mjinga, unaficha chakula na mtu anakulindia watoto. Unaona vile watu, mawazo ya dunia hii ni wanafiki.
Unashindwa, huyu mtu kama hakika ako na Mungu ndani mwake. Unaweza ukafungia mtu anayekulindia watoto cha fridge, wengine wameweka vyakula hata vinaoza, wanasema wako na Kristo. Alafu siku ya ibada unaona ndio wamama wa kanisa wamefunga vitambaa, mistari ya mabibilia imejaa juu yake, wanasema wanamuinua Kristo. Matunda ya kiroho hayumo. Hawa ndio watu ambao hawazai. Maana ukiwa na Kristo lazima upendo wa Kristo ukaonekana. Sasa jiulize, wakati unapokusanyika na kuomba, mnaomba kwa jina la nani? Na wakati mnaomba, matunda haya yanaonekana ndani mwenu, na jina gani mnaloliinua? Maana majina ya kuabudu yamekuwa mengi, majina ya kuinua yamekuwa mengi. Wengine sio Muhammad, wengine sio Pope, wengine sio Aga Khan, wengine sio Krishna. Na hata tukafahamishwa ya kwamba watu wako tayari kubadilisha haki na injili ya ukweli kwa sababu ya vitu vya dunia. Na ndiposa unaona leo watu wanaoingia kwa ibada, unaweza ukadhani ya kwamba wanaenda kwa disco na wanakuambia wanaenda kwa Mungu. Hata makanisa yenyewe ukiangalia siku hizi jinsi ambavyo watu wanadecorate disco, mwangaza wanaouweka wa giza kwa sababu ya kujificha, matendo ni ya giza, wanaweka huo mwangaza katika majumba ya kuabudu, wamejaza hizo taa, wanajificha kwa sababu hawataki waonekane. Lakini Kristo tunayemtangaza ni mwangaza. Ndiposa ukitembea ukiwa uchi, umekatakata longi, tutakwambia. Tembea kama umepasua, umeweka matiti zako nje, tutakwambia. Tafuta wale watakufunika, umekaa smart, manake wamejua baada ya ibada watakuchumbia, watakukatia. Lakini kwa sababu ya Kristo aliyetuokoa ni Bwana aishie milele, na akatutuma tukemee dhambi, tutangaze habari zake, tutakwambia. Lakini ukitaka kubembelezwa, ukitaka kuambia kwamba uko sawa, fahamu hizo habari hatutakwambia. Tuutafute huu ufalme kwanza, alivyosema, na yeye anajua unahitaji nini. Ndiposa unaona misingi tuliyoanzisha inakuwa ni shida. Angalia dunia ya leo, watu wanang'ang'ana, watu wanaekea watu vigezo, watu wako tayari kufuata habari za uongo, hawako tayari kutii neno la Mungu. Lakini ukiuliza watu jinsi BBI inasema, wanajua ya kwamba inawadhulumu, inawasaidia namna gani. Uliza watu ya kwamba ni nani wanaongoza katika mambo ya mipira, watakuambia. Lakini habari za Kristo, neno dogo tu, Biblia, kwa hiyo neno moja unalolipokea litakubadilisha. Wengine wakachukua hiyo mbinu kwa sababu wamesema watajisaidia. Ndiposa unaona watu wakikosa kumtumainia Kristo na kujua hili jina, vitu vinakuja vinainuka. Siku za leo wametengenezewa chupa za kujipuliza, wamewekewa mafuta, wengine wamewekewa maji. Ukitaka kulala, ajipuliza kwa nyumba yote, ukae sawa, mapepo yataondoka. Umejiwekea mzigo. Siku ya leo weka picha mhubiri wako, ukitaka kuomba nenda piga magoti pale. Na hata wengine wakaniambia ya kwamba tutakuja kwa nyumba yako tuinue madhabahu ya Mungu, ili hali ni ukora na uganga na uchawi. Chunganeni na hao watu sana. Wakikuja wamebeba misalaba na mabagi kubwa kubwa, wanakuambia unarogwa, anji yako anafanya usiendelee, vitu ambavyo havikusaidii. Wewe vitu vimechimbiwa kwa nyumba yako, wewe mwili wako unauma, uko na shida, wacha tukugangue. Leta mishumaa, leta maji tuweke kwa besheni, shika ndani, unatoa ndani mifupa. Wewe ni mjinga. Besheni imewekwa kwa nyumba, mifupa iliingilia wapi? Mabagi kubwa kubwa nazo wanabeba, wameweka vitu zao, lakini hatuko tayari. Kristo yeye anasema tuamini katika hili jina. Nikakwambia mwanzo ya kwamba hakuna misimani imeletea watu, lakini kwa sababu watu tunataka vitu vya haraka, tunataka vitu ambavyo tutaambiwa tupokee. Hatujui ni roho gani inayotenda kazi. Yesu mwenyewe akasema anapoenda hata acha watu yatima, atawatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu.
Lakini kwa sababu ya watu kukataa Roho Mtakatifu, watu wako tayari kutii maroho za watu, wako tayari kufanya jinsi maroho za watu zinafanya, hawako tayari kujiuliza hii ni roho gani, naye Kristo anasema nini kuhusu hili jambo. Manake Biblia ni suluhisho tosha na ni andiko kamilifu na timilifu katika maisha ya mwanadamu. Lakini ingelikuwa ni kuleta sarakasi za kutumbuiza wanadamu na kufanyia wanadamu sherehe, ingelikuwa ni rahisi watakusanyika, kwa sababu sherehe zinazoandaliwa na matangazo ya biashara yanayofanywa bado ni kusini na kutoka katika njia ya Mungu. Hiyo watu wako tayari, kwa sababu watu watanengua, watakunywa wenye wanataka, watafanya lolote. Lakini kwa ibada ya Kristo tunakuambia kaa chini, tulia, sikiliza mafundisho na ujue Kristo anasema nini. Ndiposa unasikia wengine wako katika ibada, unasikia na hii ibada iko so bored. Hivyo ndivyo watu wanataka. Kwa Kristo hatuna entertainment, tafuta majambazi. Hata wakikuletea crusade wanakuja ni sasa kama ni marais na mabodyguard. Hapana, wanajitandikia mikeka kama falme za dunia hii. Hapana, tutakuja jinsi tulivyo, alichoweka ndani mwetu ndicho tutakachokuambia. Hautatuona tukiweka vigezo, tukijiwekea mavazi ndiposa upokee habari za Kristo. Hapana. Kuwa na suti haitakuambia utoke kwa dhambi. Kuwa na kanzu haikuambii utoke kwa dhambi. Ndiposa sikiliza habari za Kristo. Unapoambiwa kwamba bangi ni mbaya, achana nayo. Unapoambiwa sigara ni mbaya, achana nayo. Na hata tutapishana na mtu, ukimwambia sigara ni mbaya, anakuambia hapana, inanitoa stress. Kristo ndiye anayo haki ya kututoa stress peke yake. Ukishamtumainia maisha yako yanakuwa sawa. Wewe mwenyewe hata pakiti ya sigara umeambiwa kwamba inadhuru afya yako. Tunabishania nini? Mtu amewekwa pale, meno yote imekatika na bado unabishana. Umeambia kwamba ukiendelea kuitumia tayari utapata saratani, ugonjwa wa saratani, lakini bado unakataa. Lakini kwa sababu watu walikataa Kristo, yeye akasema ya kwamba, akaambia wanafunzi, jua huu ulimwengu utakapowakataa ndivyo hata mimi ulivyonikataa. Wanaosimama katika habari za ukweli za Kristo watu wanaona hawafai, lakini ukikuja kudanganya watu, hakika utaona wakikufuata, kwa sababu watu wako mahala pale wapewe vitu wakiona. Saa hizo hata mafuta unayouziwa, hata uambie kwamba imetoka Jordan, hata maji imetoka Jordan, mahali Yesu alibatizwa, hauna haja ya kufikiria. Mahali Yesu alibatiziwa, bado hayo maji yamesimama yanangoja wewe upewe upone. Watu wote Kristo aliponya, alikuwa anawapatia maji wapone. Vipofu waliopata kuona, hata wengine wamelishwa nyasi, wengine wamelishwa udongo, hawajapona kwa sababu hawatumainii katika hili jina, na itakosa kukutendekea kwa sababu haujaendana na maagizo ya Kristo, haujamtii na kumkubali kwanza. Sasa Kristo hayuko ndani mwako na unataka akutendee. Kwani Kristo ni mjinga? Hao ni waganga watakao kutendea. Lakini ikiwa ni wewe unajua ya kwamba hautumainii katika hili jina, badilika. Jua ni Kristo peke yake, na katika jina hili chochote tutakachoomba hakika atatupatia. Na wewe ni kugeuka na kutubu dhambi, hakuna njia ingine. Siku za leo tembea kila kona. Watu walipoambia kwamba vilabu vimefunga, wengi wakatembea wakilia, oh, tutakula wapi? Tutafanya nini? Wengi hasa vilabu vilipofungwa, kwa sababu kitu moja unafaa ufahamu ni ya kwamba mahali kuna pombe kuna usherati na uzinzi mkubwa sana. Lazima hivi vitu viambatane. Na ndiposa nikakwambia kwamba walio kwa Kristo ndio ambao wanaeneza haya mambo. Mara mingi nimesema ya kwamba watu waliofungua vilabu wanasema ni Wakristo, waliofungua majumba za lodging wanasema ni Wakristo. Mtu akishakunywa na mke wa wenyewe kwa nyumba lodging, wewe unakula hiyo pesa.
Tayari hauoni unahusika na kuchangia. Walikuwa kila pembe, hata siku za leo. Na wakati hiyo vilabu ilifunguliwa, watu walisherekea zaidi, malori zikateremshwa makireti, watu wakakunywa zaidi. Lakini kwa sababu tumemkataa kutumainia Yesu Kristo, hata ndio bado unaona ya kwamba majanga na magonjwa bado yanazidi kuendelea, na hizo vilabu zitafungwa, PH zitafungwa, watu wamjue Mungu. Kaambia watu ya kwamba vilabu zikifungwa na PH wanasema, unajua hiyo kitu imeajiri nani? Watu wangapi dunia? Unajua familia ngapi zinategemea? Kristo aliumba pombe iajiri watu walipe mshahara. Alitangazia watu kwamba watafanya kazi ya tobako ndio walipo wakule. Lazima tukamrudie na tukajua anasema nini. Lakini wakati tunakataa, tunaingia kwa mawazo ya dunia hii, tunataka kujipeleka na kujiongoza bila kumtazamia huyu Roho Mtakatifu. Ndiposa unaona matunda tunayo.